Naitwa Deogratias Marenge, ni structural engineer katika mradi huu kutokea kwenye kampuni ya ABEC ambayo ni kampuni ya Chuo Kikuu cha Ardhi. Tangu siku ile tumepokea maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 10, ambaye alituhimiza tuweze kufanya kazi na kumaliza huu mradi haraka iwezekanavyo. Tangu kipindi hicho tumeandaa mkakati wa kufanya kazi usiku na mchana, ambao tuliweza kuweka shifti mbili, ya mchana na ya usiku, tuhakikishe kwamba kwa siku nzima kazi zinafanyika. Tangu siku hiyo tumeweza kufanikisha kazi mbalimbali ikiwa ni umaliziaji wa mtaro wa maji ya mvua, na pia tumeweza kumalizia kazi za paving blocks ambazo ni kazi mojawapo ya XNOX. Na katika jengo la hilo mnaloliona, jengo kubwa la abiria, tumeweza kuendelea na finishing ikiwa ni umaliziaji wa terazo, kufanya skimming katika kuta na kufanya installation za firefighting na ICT pamoja na electrical works. Na katika jengo hili hapa la utawala ambalo mnaloliona lilikuwa bado hatujafanya block work katika kuanzia first floor, ambayo tumeweza kumalizia kama mnavyoona, tumemalizia block works, pia tumemaliza plaster work, zimebaki sehemu chache tu ambayo mpaka kesho asubuhi, maana mmeona bado kuna mafundi wanaendelea na ufanyaji wa huo kazi mpaka asubuhi tutakuwa tumemaliza plaster work. Pia tumeendelea kuweka suspended ceiling katika hilo jengo kama mnavyoona. Pia tumeshafanya skimming katika ground floor na first floor. Kwa hiyo bado tunaendelea na ule mkakati kwamba tunahakikisha kwamba katika ule muda ambao tumepewa tunakamilisha zile kazi ili kuweza kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Pia katika ufanyaji wa kazi hizo tumekutana pia na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na ucheleweshaji wa material ya finishing ambao mpaka sasa yako bandarini, ikiwa ni vioo vya madirisha, alcobond, mabati na vifaa mbalimbali vya finishing, ambao pia tumeomba msaada wa vyombo mbalimbali vya utawala kupitia mkurugenzi mkuu wa mkoa kushirikiana na consultant tuweze kupata hivyo vifaa haraka iwezekanavyo, ambao pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameweza kutusaidia hilo, na tunatarajia kupata kauli kutoka kwake kwamba amefikia katika hatua gani ili tuweze kupata hivyo vifaa ambavyo viko bandarini ili tuweze kumaliza hii kazi kama tulivyopewa maagizo.
Katika mradi huu wa kituo cha mabasi cha Mbezi Luis, mnafahamu tuna agizo la Mheshimiwa Rais kuhakikisha mradi huu unakamilika ifikapo tarehe 30 mwezi Novemba mwaka huu. Tumeona hapa tuna mafundi wanafanya kazi, wanaendelea na utendaji wao, na ukweli tunachosema ni kwamba maagizo yangu ni yale yale kwamba lazima wahakikishe mradi huu unakamilika kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameagiza. Wameweka shifti mbili na wamenieleza kwamba hata idadi ya wafanyakazi kwa shifti bado ni wachache, kwa sababu kazi zile ambazo walitakiwa wafanye za kuweza kufanya kuweka installation ya mabati pamoja na vifaa vingine bado vimekwama bandarini. Ni kweli ni muda umepita na nimekuwa nikifuatilia hili. Leo hii nimeongea na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha pamoja na watendaji wa Mamlaka Mapato Tanzania, na wamenihakikishia kwamba kufikia kesho zile kontena zitaanza kutoka ambazo jumla ziko 13, lakini zitaanza kutoka kesho hiyo, na matarajio yetu ni kwamba zitatoka zile kontena na nyie mwanze kufanya kazi usiku na mchana, muweke wafanyakazi wa kutosha. Pale Vingunguti kuna jambo la ajabu kabisa. Kuna kazi ambazo unaweza kuongeza hata pale Kisutu ukaongeza idadi ya wafanyakazi zikaenda haraka, lakini unakuta wanatumia wafanyakazi wachache. Nyie zile kazi ambazo mnaweza mkiweka watu wengi zikakamilika haraka, fanyeni hivyo. Na kazi zile ambazo hazitegemeani, mnasema katika critical path, zifanyike kwa wakati mmoja. Sasa wito wangu na rai yangu kwa taasisi za serikali, huu ni mradi wa serikali, tuna maagizo hapa, na si heshima wala utaratibu mzuri tufanye kazi baada ya kukaripiwa na Mheshimiwa Rais au Mheshimiwa Rais atoe maagizo. Ni wajibu wetu sote. Sasa mimi niseme tu, mradi huu unatakiwa ukamilike tarehe 30 mwezi unaokuja, mwezi Novemba.
Ni mradi wa pesa nyingi, ni mradi ambao wananchi wanausubiri, na mradi huu umepata heshima ya kuwekewa jiwe la msingi na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli pamoja na mgeni wa Mheshimiwa Rais, Rais wa Zambia aliyokuwa ametembelea hapa, Rais Lazarus McCarthy Chakwera. Kwa hiyo niseme hiyo ni heshima kubwa. Taasisi zote ambazo za serikali zinahusika kwa namna moja au nyingine zijue yoyote ambaye atakwamisha mradi huu basi atakuwa na uhujumu wa Tanzania. Tujue sote tuna wajibu, hakuna sababu ya kufuatiliana. Kama una wajibu kuhakikisha kwamba miradi hii inafanyika, basi hakikisha unatekeleza wajibu wako na sio mpaka usukumwe, kwa sababu miradi hii ni ya serikali na sisi sote ni wafanyakazi wa serikali na pesa ni za serikali na ni pesa kutoka kwa kodi za wananchi, tena wananchi walio wengi wanyonge.